Bwana mwanamichezo, ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea. Kama ndo kwanza unajiunga nasi, basi nikusii usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokuwekea. Kubwa zaidi ni ishu nzima za usajili ambazo zinaendelea. Ikumbukwe vilabu tayari vipo sokoni na baadhi ya vilabu vyetu hapa nchini vishatambulisha baadhi ya nyota ambao wataenda kutumikia vilabu hivyo katika msimu ujao 2024 2025, Yanga wakiwa wawakilishi wa CAF Champions League, ligi ya mabingwa barani Afrika, huku Simba wakicheza shirikisho. Hivyo kila klabu imefanya usajili wake kuhakikisha inafanya vema katika mashindano hayo. Taarifa ambayo ipo leo ni kuongeza mkataba kwa Stephane Aziz Ki, huyu nyota fundi kweli kweli ambaye amefanya makubwa msimu uliopita akiwa na jezi ya Dar es Salaam Young Africa. Aziz Ki ambaye alikuwa mapumzikoni nyumbani Burkina Faso amewasili hii leo katika nchi yetu pendwa ya Tanzania, akitua katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Kambarage Nyerere Terminal 3 na akipokelewa na kiongozi mmojawapo wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans, kitu ambacho kimewashangaza walio wengi baada ya Stephane Aziz Ki kutua nchini katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Kambarage Nyerere, ambaye alitanguliza vitu vyake akiwa na mabegi sita. Mmoja wa wafanyakazi wa uwanja wa ndege ambaye alichukua mizigo hiyo na kutangulia mbele. Hivyo Stephane Aziz Ki akiwa nyuma alipenyezewa kofia alimaarufu kama kepu ambayo alishusha mithili ya mtu ambaye hataki kujulikana baada ya kutua katika uwanja huo. Hii inaashiria nini? Ni kwamba kuna taarifa ya siri, lakini kwa taarifa za ndani ni kwamba Stephane Aziz Ki tayari ameongeza mkataba wa miaka miwili kuendelea kutumikia kikosi hicho, hivyo atasalia katika viunga vya Jangwani, kwa maana kuendelea kuwatumikia Dar es Salaam Young Africa hadi 2026. Hivyo Aziz Ki tayari amenunua na nyumba kwa ajili ya kuhamisha familia yake na kuja kuishi Tanzania. Hivyo tayari Aziz Ki ameongeza mkataba wa miaka miwili kuendelea kutumikia kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Hivyo kuwasili kwake nchini ni kwa ajili ya kutoa tamko hilo rasmi kwamba tayari ameongeza mkataba, na taarifa ambayo ilikuwa ikisubiriwa na wana Dar es Salaam Yanga wengi ambao kwa taarifa ambazo zimeenea katika mitandao ya kijamii kwa siku za hivi karibuni ni kwamba huenda Aziz Ki akaondoka, walio wengi wakisema hivyo, lakini wengine wakidai kwamba tayari ameongeza mkataba. Hivyo ni rasmi kwamba Aziz Ki amesalia Dar es Salaam Young Africa baada ya kuwa na taarifa nyingi, lakini pia na baadhi ya vilabu vikituma ofa. Tulisikia CR Belouizdad ya kule Algeria ikituma ofa ya kumtaka Stephane Aziz Ki, Orlando Pirates, lakini pia na Mamelodi Sundowns nao wakihitaji saini ya mchezaji huyu fundi wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa. Lakini viongozi wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa wakiongozwa na injinia rais wa klabu hiyo Engineer Hersi Said wamesema kwamba Stephane Aziz Ki hatoki na tayari amesaini mkataba wa miaka miwili kuendelea kukitumikia kikosi hicho hadi 2026. Ni taarifa nzuri kwa mashabiki wa Dar es Salaam Young Africa kwa mwamba wa Ouagadougou Stephane Aziz Ki kuongeza mkataba kuendelea kusalia hapo, lakini pia ni taarifa ambayo inapokelewa na wengi kwa bashasha kweli kweli. Kumbukwe tayari ya Dar es Salaam Young Africa ishamsajili Clatous Chota Chama. Sasa ukiangalia kwa maana ya pale mbele safu ya ushambuliaji ambayo inaundwa na Clatous Chota Chama, Pacome Zouzoua, lakini pia na mwamba wa Ouagadougou Stephane Aziz Ki, bila kumsahau Maxi Mpia Nzengeli, na pale mbele akiwepo Prince Mpumelelo Dube, itakuwa ni safu ya maana kweli kweli. Hivyo Dar es Salaam Young Africa wana kila sababu ya kujivunia mafanikio makubwa, lakini na usajili ambao wameufanya. Lakini kitu kikubwa ni kwa hili swala la Stephane Aziz Ki ambaye ameongeza mkataba kuendelea kusalia katika viunga hivi vya pale Jangwani. Hivyo ni taarifa njema ambayo leo imetolewa na klabu ya Dar es Salaam Young Africa, tayari ishaongeza mkataba kwa fundi the magician Stephane Aziz Ki ambaye amewasili leo asubuhi ya leo akitokea kule Burkina Faso akitumia ndege ya Ethiopia na kutua katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Kambarage Nyerere Terminal 3 akipokelewa na kiongozi wa Dar es Salaam Young Africa na kuweza kuwasili kwa ajili ya kuweza kutamka neno ambalo litashtua walio wengi wakizani Stephane Aziz Ki ataondoka, lakini za ndani ni kwamba tayari amesaini mkataba wa miaka miwili, ameongeza mkataba mpaka 2026 mkataba wake utakavyotamatika. Hivyo mwamba wa Ouagadougou bado yupo sana mwamba wa Ouagadougou kuendelea kutumikia kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Tuandikie maoni yako kwenye upande wa comment, nini hasa umefurahishwa nacho ujio mpya wa Stephane Aziz Ki, lakini pia ujio mpya wa safu ya ushambuliaji ikiongozwa na Stephane Aziz Ki, Pacome Zouzoua, lakini pia na ingizo jipya Clatous Chota Chama akitokea Msimbazi. Hivyo ni kikosi ambacho kitakuwa tishio katika vilabu vya Ligi Kuu Tanzania Bara NBC, lakini pia na michezo ambayo ataicheza michezo ya kimataifa kwa maana ya CAF Champions League. Kumbukwe Dar es Salaam Young Africa ni wakilishi katika michuano hiyo mikubwa barani Afrika. Tuandikie maoni yako upande wa comments, lakini pia kama ndo kwanza unajiunga nasi basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo. Kubwa zaidi ni issue nzima za usajili ambazo zinaendelea.